Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kanda ya nyanda za juu kusini imethibitisha kuwa bidhaa nyingi zikiwemo za vyakula, vipodozi na vifaa tiba havina usajili kwenye mamlaka hayo, jambo ambalo ni hatari kwa matumizi ya afya ya binadamu. Kwa taarifa zaidi na Hosia Cheo kutoka Mbeya.
Tumekuwa na changamoto mkoa huu kwa sehemu kubwa sana kwamba bado wafanyabiashara hawajajitokeza kwa wingi kusajili bidhaa zao Mamlaka ya Chakula na Dawa, na hivyo tunakutana nazo sokoni. Sasa ni tofauti kidogo, ukikutana nayo sokoni bidhaa ambayo imeshaingia watu wamekula, hatujui ubora wake, hatua zake ni tofauti na ukiwa umefika ofisini kwa hiari yako mwenyewe tukakuelimisha.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla yeye amewataka wafanyabiashara nchini hususani wanaoagiza samaki nje ya nchi kuheshimu sheria za nchi.
Wafanyabiashara mnaofanya samaki, shirikianeni na watu wa mamlaka ya chakula na uvuvi. Biashara za nje, Tanzania haiwezi kuwa kisiwa, tutaendelea kufanya nao, lakini tunachotaka kudhibiti ni ubora na usalama wa chakula. Naomba hili nilitaka niliseme.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosia Cheo wa TBC.